Hodi mgeni akiingia, mgeni akiingia, mgeni akiingia, Samia akiingia.
Maeneo ya mjini upatikanaji wa maji sasa hivi ni asilimia 95 na maeneo ya vijijini mpaka sasa ni asilimia 75, kutokana na miradi mbalimbali inaendelea mikubwa na midogo vijijini pamoja na mijini. Tunaamini kabisa mpaka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu, maeneo ya mijini tutavuka lengo zaidi ya asilimia 100 na maeneo ya vijijini tutafika lengo zaidi ya asilimia 90.
Changamoto kubwa iliyokuwa inatukabili watu wa Korogwe ni changamoto ya maji. Kwa wastani tulikuwa tunapata maji asilimia 43 tu ya mahitaji yetu, lakini tunakushukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wako kaka yetu Aweso ametuletea miradi mingi ya maji kwenye mji wetu wa Korogwe. Sasa hivi kutoka asilimia 43 ya mwanzo wakati unaingia madarakani imepanda mpaka asilimia zaidi ya 84. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Jembe Dr. Samia Suluhu Hassan? Ule mradi mkubwa, mradi maarufu kama mradi wa miji 28 unaenda kukamilika na unaenda kutatua changamoto ya maji na inaenda kuwa historia kabisa kwenye jimbo letu la Korogwe mjini.
Kero ya maji, ndugu zangu, natambua wilaya ya Lushoto bado kazi haijafanyika vizuri sana, lakini natambua kuna miradi mingi sana ya maji ambao kabla hatukwenda kupiga kura mingine itakuwa imekamilika na maji yatapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana subira kidogo, maji yanakuja. Ni matarajio yangu kwamba itakapokamilika miradi hiyo, kero ya maji basi itakuwa ni historia huku Lushoto.